Habari za uzima, tuko salama? Shamsalimia mwenzako, mwambie habari za kwako, uzima upo? Mungu ambariki na yeye. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Twende kujifunza na Mungu akubariki kwenye mafunzo haya. Na mimi umejiandaa kumuona Mungu. Haleluya. Viwango vyako vya kiroho vinahitaji kukua. Kwa hiyo ili vikue, unahitaji kujifunza, unahitaji kuelewa na kutambua namna gani ya kusimama ili Mungu aweze kujitukuza kwenye maisha yako. Amen. Andika mambo matano ya kukufanya, mambo matano ya kukufanya uwe na mamlaka ulimwengu wa roho. Mambo matano ya kukufanya uwe na mamlaka ulimwengu wa roho. Haleluya. Ulimwengu wa roho ni sehemu ya kila mtu, lakini sio kila mtu anaweza kumiliki ulimwengu wa roho. Amen. Ulimwengu wa roho ni sehemu ya kila mtu, lakini sio kila mtu anaweza kumiliki ulimwengu wa roho. Kwa hiyo manake kuna vigezo ambavyo vinamfanya huyu mtu awe na nguvu ya kutawala ulimwengu wa roho. Kuna vigezo ambavyo vinatakiwa kuwepo kwako ili uwe na mamlaka ulimwengu wa roho. Kusipokuwa na vigezo hivyo, manake ulimwengu wa roho utausikia kwa wengine. Ulimwengu wa roho utakuwa unasema hivi, mtu anaingiaje ulimwengu wa roho? Mimi naingia ulimwengu wa roho, unaingiaje ulimwengu wa roho? Kama ambavyo wengi wanaulizaga maswali hapa, naingiaje ulimwengu wa roho? Ni rahisi kuingia, lakini inahitaji sadaka, gharama kubwa sana ili kutafuta ulimwengu wa roho na kuona. Haleluya. Haleluya. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kuhakikisha wewe kinakuvaa na unakiishi, amen, ni kumtafuta Mungu na kumuona. Lakini ili umtafute Mungu muone, lazima uwe fit ulimwengu wa roho. Haleluya. Ili Mungu aonekane kwako, lazima uwe fit ulimwengu wa roho, kwa sababu mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu ili yawe mazuri na yawe na faida, kitakachotokea ni kimoja: ni namna gani umetengeneza nafasi yako wewe mwilini na nafasi yako rohoni. Amen. Haleluya. Havitowahi kutokea vitu unavyovitaka wewe kama rohoni kwako kuna shida. Kwa lazima utengeneze serikali yako iwe imara ulimwengu wa roho. Hapo ndipo utaweza kushawishi vitu vingi sana vitokee katika nafasi yako ya mwili. Haleluya. Haleluya. Kila kitu kipo rohoni na kila kitu kinahitajika rohoni. Ulimwengu wa roho, kila mtu anatakiwa kuwa na ofisi. Ofisi, sema ofisi. Ofisi lazima uwe nayo rohoni, ambao kila Mungu akitaka kuja kukute pale umeketi, muongee pamoja. Amen. Kwa maombi yako unayoomba ulimwengu wa mwili huku, lazima uhakikishe haya maombi yanakubadilisha, unakuwa ni mtu mwingine kabisa ambaye sio wa kawaida ulimwengu wa roho, ili uwe na mahali pa kuketi ambapo Mungu anapajua, akikubariki akukute pale pale kwenye ofisi yako. Amen. Ofisi ya ulimwengu wa mwili haina maana sana kama ofisi ya rohoni ina shida. Kwa lazima makazi yako, mwambie Mungu, makazi yangu ya rohoni nahitaji yawe hivi, lakini lazima Vitu vitano ambavyo utavisikia hapa viwe kwako, uvidhibiti, viwe mavazi yako. Haleluya, haleluya. Jambo la kwanza, mjue Mungu. Jambo la kwanza, mjue Mungu. Jambo la kwanza, mjue Mungu. Yes. Jambo la kwanza, mjue Mungu. Kumjua Mungu kuna faida kubwa sana. Unamjuaje Mungu? Unamjuaje Mungu? Kila utakapokwenda ukiulizwa Mungu ni nani, una nini cha kusema? Una nini cha kuongea kuhusu Mungu? Amen. Muulize mwenzako, unamjua Mungu? Muulize tena, unamjua Mungu? Yes. Unahitaji kumjua Mungu. Ukishamjua Mungu ni rahisi kutekeleza vitu vya Mungu vyote ambavyo anavitaka. Sio rahisi kufanya kitu ambacho anayekitaka umjui. Amen. Sio rahisi na haiwezekani by the way. Lakini unapomjua Mungu ndipo unapoweza kutekeleza ambacho Mungu anakitaka. Amen. Tufungue Yohana 1. Yohana 1. Yohana 1. Yohana 1. Amen. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno halikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Amen. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Amen. Neno linasema huyu mtu ambaye tunamtafuta sisi alikuwako tangia hapo mwanzo, alikuwako. Kwa maana yake ni kwamba ni Mungu ambaye yupo. Kwa no matter what, hata iweje, Mungu huyo yupo. Amen. Kwa ukishamjua Mungu kwamba alikuwako na yupo na anaishi, nini cha kufanya? Ishi vile ambavyo anataka yeye. Haleluya. Ishi vile ambavyo anataka yeye. Mungu anataka nini? Huyu Mungu aliyekuweko umemtafuta hapa kwenye nafasi alipokuwepo. Wewe unayeumwa, unawaza nini kichwani kwako kumhusu Mungu? Wewe ambao unapitia, unawaza nini kumhusu Mungu? Haleluya. Wewe ambao umekaa hapa, unawaza nini kumhusu Mungu? Kama hauna mawazo ambayo yanahusu huu mwanzo wake, manake hakuna kitakachotendeka kwako. Mtendaji mkuu wa maisha yako ni Mungu, na ili atende kwako mjue kwanza. Amen. Umenielewa vizuri? Mtendaji mkuu kwenye maisha yako ni Mungu. Ili atende huyu Mungu kwenye maisha yako mjue kwanza. Mjue kwanza. Na ukishamjua sasa, ndipo iwe rahisi kati yako wewe na yeye. Mwende pamoja, mzungumze pamoja, mtembee pamoja, muishi pamoja. Haleluya. Kitendo cha kumjua Mungu kinakufanya ukue kiroho. Kitendo cha kumjua Mungu kinakufanya Mungu aanze kukutazama kwa ukaribu sana. Kitendo cha kumjua Mungu kinakufanya Mungu na wewe muwe na ushirikiano mzuri katika utendaji. Kitendo cha kumjua Mungu kinafanya hata unapokuwa kwenye mapito yako ni rahisi Mungu kukupigania wewe. Amen. Haleluya. Havitakuwepo vyovyote unavyovitaka kwenye maisha yako kutokea kama wewe na Mungu hamjuani vizuri. Mjue Mungu kwanza. Mtambue Mungu kwanza. Mwelewe Mungu kwanza. Ni Mungu aina gani na anataka nini kwako? Na aishije, anaishije kwako? Haleluya. Haleluya. Watu wengi mko hapa, lakini what I believe ni kwamba wengi hamjawahi kusikia sauti ya Mungu inazungumza. Na hata alipozungumza hamjawahi kujua kama ni Mungu alisema. Amen. Mimi nikizungumza hapa, hata kama hautokuwepo hapa, unaishi mbali na hapa, lakini ushawahi kunisikia, hautochukua muda sana kufikiria nani anazungumza. Utasema ni sauti ya apostle. Amen. Kwa sababu umekuwa ukiniona, umekuwa ukisikia nazungumza. Amen.
The same as God. Kama hauna ushirika mzuri sana na Mungu wako, huyu ambaye ndio mwanzo, amen, hata afanye nini hautawahi kusema ni yeye. Amen. Hata zungumze na hautawahi kusema ni yeye. Na ndio maana mapito mengi ya mwanadamu, hata ambaye Mungu kaiachilia yamtokee kwa mtu huyo, mtu haelewi kama anapitia kwa ajili ya Mungu, kwa sababu haumjui Mungu. Amen. Siku utakaposhuhudia baada ya kusaidiwa na watu wenye Mungu, ndipo utaelewa kwamba kumbe ilikuwa ni darasa hapa nasomeshwa, nilikuwa nasoma, niko kwenye darasa. Ndipo utajua kwamba kumbe Mungu ana maana hii. Lakini laiti ungemtambua tangia zamani, laiti ungemjua ni Mungu aina gani kwako, kuna vitu usingekuwa unalalamika. Malalamiko mengi ya mwanadamu ni kwa sababu hamjui Mungu. Haleluya. Malalamiko yote, matendo yote ambayo yanafanyika kwa mtu yeyote ni kwa sababu kiwango cha kumjua Mungu ni kidogo. Kikiwa kikubwa, kuna vitu lazima uende navyo vizuri. Amen. Nimefanya research hata mitandaoni. Ninachojiuliza ni kwamba Wakristo leo sana wanaongoza kushambulia watumishi wengi wanaotenda miujiza kwa kusema sio watumishi wa Mungu. Amen. Hata watumishi pia wanaongoza pia wengine kushambulia watumishi wenzao ambao wanatenda miujiza wakisema kwamba ni shetani. Amen. Kwa hiyo nikaja nikagundua kwamba kuna namna, kuna kitu hakiko sawa kati ya ulimwengu wa sasa na ulimwengu wa zamani, ulimwengu wa kina Daudi, ulimwengu wa kina Elia, ulimwengu wa kina Elisha. Nikawaza nikasema atokee mtumishi mmoja leo awambie jua simama na lisimame, ayambie mwezi simama na simama, ayambie mvua kata na katika. Haleluya. Nini kitatokea? Watasema, wengine watasema hivi vitu haviwezekani. Why? Kwa sababu hatumjui Mungu anayetenda kazi. Haleluya. Haleluya. Mungu ni yule yule mmoja, yule wa mwanzo ni huyo huyo mmoja aliyekuweko hata kabla ya kina Elia. Mungu alikuweko. Leo nikivua nguo nikairusha, watu wakaruka mapepo mitandaoni, watanishambulia, watasema dini za siku hizi nini wanasema? Ni wanasemaje? Dini za siku hizi ni nini? Freemason, lakini wanasema mwingine wanachukua hela, wanasemaje? Haleluya. Dini zimekuwa ni dini za siku hizi. Lakini tukiingia kwenye Biblia, huyu Mungu aliruhusu watu mavazi yatende kazi. Haleluya. Huyu Mungu aliruhusu vitambaa vitende kazi. Huyu Mungu aliruhusu matope yatende kazi na nini? Na mate. Huyu Mungu aliruhusu watu waite Elia. Alisema, Mungu kama wewe ni Mungu naye kutumikia, na leo wajue kwamba wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wako. Hapa nini kitokee? Moto ushuke. Haleluya. Mungu hakuchelewa, alishusha moto. Kwa nini leo vimekuwa vipo na hata vikifanyika vingine inaonekana kwamba ni watu wa gizani? Ni kwa sababu shetani ameshinda akili za mwanadamu, ameshinda akili za kila mtu. Unahitaji kutambua Mungu unayemtafuta, Mungu unayemtaka ni Mungu aina gani? Kwa sababu kishamtambua, kishamjua, itakuwa rahisi kutembea kwenye njia zake na kufika unakokwenda. Haleluya. Kwa nini leo waganga wanafanya vitu vikubwa? Kwa sababu akili tunawaza kule. Lakini tukija hapa tunataka tufanye nini? Tunampunguza Mungu, tunamtoa kwenye nafasi, tunamuondoa. Lakini haiwezekani na haitokuwa. Mungu atabaki kuwa juu. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Mweke Mungu moyoni mwako. Mweke Mungu, mkumbatie Mungu. Mwambie Mungu kaa na mimi. Mwambie Mungu kaa na mimi. Nifungulie Mathayo 11:12 haraka sana. Mathayo 11:12. Mathayo 11:12. Anasema hivi: tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. Ufalme wa wapi? Wa wenye nguvu.
Sio tu wenye nguvu kwamba lazima uende gym uwe na kifua uwe na, hapana. Rohoni, wenye nguvu rohoni, ambao watu angalia mambo ya kuangusha chini, wao wataangalia Mungu anafanya nini kwao. Watu hao wana nguvu, ambao wataangalia wanapita namna gani, bali wanajua kabisa kwamba Mungu iko fimbo ambayo imeinua ni Yesu Kristo, naye atainua atawapeleka mahali pengine. Wanatambua hao wenye nguvu. Hao wenye nguvu ambao watatoka kwenye neno la Mungu watakaa pale pale, kwa sababu wanajua kilichoandikwa kimetimia na lazima kitende kazi. Haleluya. Haleluya. Hao wenye nguvu watafunga, wataomba, wataacha kufunga, wataacha mpaka litimie. Wanajua Mungu anapatikana. Ulishawahi kumshawishi Mungu? Ulishawahi kumkela Mungu? Ama Mungu akele kusema sasa ni too much, pokea. Ulishawahi? Haleluya. Ulishawahi kuingia maombi ukasema sili sinywi mpaka Mungu useme, yaani nife au nipate, basi kitaeleweka. Ulishawahi? You never. Haujawahi, kwa sababu unajihurumia sana. Ukijiangalia ukaambiwa umekona umebaki kichwa, unaona Mungu wangu sije nikafa. Mungu hapatikani hivyo. Lakini ukishamjua Mungu ni wa aina gani, utamtafuta hata kwa tochi mpaka umpate. Haleluya. Haleluya. Ulishawahi kujitesa, kujikana? Ulishawahi kusema hapana, leo siangalii chochote, nafunga TV, nafunga simu, nafunga masikio yangu, nafunga kila kitu, naingia kwenye chumba cha siri, leo niseme na Mungu, aseme asiseme, sitoki mpaka aseme. Ulishawahi? Lakini umekazana, biashara ziko wapi? Umekazana, mume wangu amefanyaje? Umekazana, mke wangu. Sikiliza, Mungu tampata kwa jirani yako, tamsikia anaongea na wenzako. Uendelea na biashara zako, fanya, sio dhambi, lakini umpati Mungu wa kukuinua. Utabaki pale pale kwa sababu hauna muda. Hauna muda wa kumshawishi Mungu atende kazi kwako kwa sababu humjui. Haleluya. Haleluya. Na mama mmoja alikuwa anaumwa kansa. Anaumwa kansa. Alikuwa anaumwa kweli. Imefika level ya mwisho kabisa, sio nahitaji C4 nini hiyo. Yule mama anaumwa kansa. Yuko hoi. Yuko vibaya mno. Imefika hatua sasa yule mama mwenyewe ndiye anayewapa moyo wanaomuuguza. Ila wanaomuuguza wanaona kabisa huyu lazima afe. Haleluya. Ulishawahi kuona watu kama hao? Ulishawahi kuwaona? Anayeumwa ndiye anayewaambia jamani, msife moyo. Alafu nyinyi mnayeuguza mnasema pumzika. Amen. Yule mama, Mungu alichokifanya kule mama akumkata kinywa. Hiki kinywa kile kinakula. Alikuwa anakula yule mama, anakula vizuri sana, lakini yuko hoi. Yuko hoi. Sasa imefika siku akawaambia kuanzia kesho msilete chakula, nafunga. Amen. Akasema msilete chakula, nafunga. Hiki kitanda sio cha kwangu, mimi sio mgonjwa, nataka kutoka hapa. Na akaambia, akasema sikilizeni, hapa hakuna daktari yoyote mwenye dawa ya kunipa nikapona. Mkiwategemea nitakufa. Kuna Mungu, acha nimtafute kwanza. Amen. Haleluya. Acha nimtafute Mungu. Yule mama akafunga, akamwambia msilete chakula, msilete mpaka nitakapowaambia. Mpaka nafanya nini? Nitakapowaambia. Akaingia mfungo mama watu. Siku ya kwanza akunywa, akula. Siku ya pili akula, akunywa. Unasikia mgonjwa eh? Unasikia ulioko hapa ambaye umekata tamaa, unaona kufa kufa tu. Siku ya tatu akula, akunywa. Amen. Na kansa iko juu yake. Yuko hospitalini, kila kitu. Madaktari wakasema sasa huyu inabidi tutafute namna ya kumlisha, kwa sababu siku ya tatu na ugonjwa wake ni kama kapotea, kaondoka kabisa. Amen. Wakati wanataka siku mtoboa, si ndio waweke mrija, sio anipisha chakula, akasema atakufa. Nesi moja akatokea akasema hapana, huyu mtu tumuache, tumuache huyu mtu, huyu mtu yuko sawa, huyu mtu anamtafuta Mungu, huyu mtu. Wakawa wanabishana pale, jamani, jamani, sikilizeni. Yule mama akafungua macho akayatoa, akafanya hivi kichwa, afa akafumba macho, akalala. Haleluya. Kwa muda aliolala sasa, Zikapita, wanapima mwanamke yuko hai. Haleluya. Wanaangalia, lakini namna wanavyoangalia wanashangaa. Kudhoofika kunaisha na kuwa imara. Anatoka kwenye kudhoofika na kuwa imara. Na hana chakula, ni siku ya 7. Haleluya. Haleluya. Mungu kishamjua utamtafuta hata kwa mateso. Mungu kishamjua utamtafuta hata mvua inanyesha ni ya mafuriko na mawe, utatoka atakupiga, utatokwa damu, lakini Mungu aonekane. Haleluya. Wengi walioaibika kwa ajili ya Mungu, Mungu aliwatukuza, aliwapandisha, walimjua. Kuwa king'ang'anizi, kuwa mtu akusema aishi mpaka iishe, ndio msemo wa siku hizi. Wanasemaka misemo, lakini ukitafakari ni ya watu ambao wako hodari. Hii tunashinda. Haleluya. Hey, yani anakuonesha kabisa kwamba no matter what we have to win. Why? We have God. Haleluya. Kila mtu aliyeng'ang'ana alimjua Mungu. Yakobo aling'ang'ana kwa sababu alimjua Mungu, sikuachi. Musa aling'ang'ana, alisema hatutoki hapa usipokwenda na sisi hatufanyi nini? Wewe mpaka umjue Mungu ndipo useme vile. Ni ngumu. Lakini sikiliza, wenye nguvu ndio wanaoteka nini? Sasa ufalme wa mbingu unatekwaje? Unatekwa na watu kama hao. Ile mama akaamka akamwambia nimepona, toeni vitu vyenu vyote kwenye mwili wangu. Sawa, ndio nimepona. Akamwambia sasa subiri kwa tufanye vipimo. Amen. Wakapima. Vipimo vikaonyesha kwamba yuko kwenye kansa level ya kwanza, kutoka ya 4 sasa. Yuko kwenye level ya kwanza kabisa. Wakaambia mama hujapona. Akasema sikiliza, nipime na kesho mtaona. Amen. Ni wangapi wamekufa kwa sababu ya kutokumjua Mungu? Wangapi tumesema rest in peace, lakini sio kweli. Hakuna cha rest in peace. Ni rest in shida. Wanakwenda kwa sababu wamekufa kifo ambacho hata Mungu mwenyewe anasema mmekufaje hivi hivi kiasalasala. Haleluya. Twende kanisani. Hapana, nishachoka na kwenda kanisani, nishachoka makanisa. Umechoka na makanisa. Amen. Manake wewe unatafutaga makanisa, umtafutagi Mungu. Anayemtafuta Mungu atamuona Mungu popote. Akiingia atamuona Mungu, akitoka atamuona Mungu, akienda atamuona Mungu kila mahala. Hiyo point ya kwanza, umjue Mungu na umwelewe Mungu. Haleluya. Tuko pamoja. Fungua Efeso 1:13. Efeso 1:13. Efeso 1:13. Amen. Asema nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli. Katika nani? Katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Haleluya. Ukijiuliza wewe hapa, una alama gani inayokutambulisha kama wewe Mungu anakujua ama wewe ni mtu wa Mungu? Amen. Ulishawahi kujiuliza mimi na alama gani ambayo inanitambulisha kwamba mimi ni mtu wa Mungu? Ulishawahi? Haleluya. Ulishawahi kujiuliza hapa nilipo natambulishwa na nini kinachomhusu Mungu? Hivi ninavyoishi kuna utambulisho gani ambao unahusu Mungu? Ninavyoabudu, ninavyosifu, ninavyoomba, kuna utambulisho gani ambao unamhusu Mungu? Hivi ninavyolala usiku mpaka asubuhi, usiku mpaka asubuhi nalala tu na koroma, nina utambulisho wa Mungu hapa? Hivi ambavyo kila siku nakata tamaa, kuna utambulisho. Una utambulisho gani kwenye maisha yako ambao unazungumza kwamba Mungu na wewe mko pamoja, ama Mungu anakutambua? Haleluya. Eliya alipokutana na Ahabu wakawa na mazungumzo. Amen. Mazungumzo. Eliya ni nabii aliyesimama akasema hivi, Kusanyikeni manabii wote wa mji huu mnaomwabudu Baali, kusanyikeni wote mje hapa. Amen. Hapa. Na yeye mmoja akuwa na mwingine, alikuwa ni yeye peke yake kimwili, lakini kiroho alikuwa na majeshi mengi sana kuliko alivyokuwa. Akajikusanya pale akasema, sikilizeni, nataka tufanye jambo moja. Andaa ng'ombe mmoja mzuri ambao mnamjua. Fanya vyote ambavyo mnavijua. Hii madhabahu iweke vizuri, andaa sadaka pale na mimi nitaandaa. Na yeye hakuandaa kwanza, aliwaambia waandae kabisa. Akasema kwa sababu nyie mna Mungu mzuri sana, anzeni kazi. Ita moto utoke popote uje uchome sadaka. Haleluya. Haleluya. Nakupa nini maana ya alama? Nini Mungu akiwa ndani yako ni alama inakutambulisha. Unakuwa na ujasiri, unakuwa na uhakika unachokifanya, unakuwa na uhakika unavyovisema, una uhakika na maombi yako, una uhakika na kufunga kwako, una uhakika na unapokwenda. Amen. Eliya akasema, sikilizeni, mbona haji? Inawezekana labda ameingia holiday, labda amelala amesinzia, au labda ana kikao na mkutano, mwiteni labda. Wakajichanja mpaka miili yao kutokwa damu, lakini hakuna kilichotokea. Amen. Haleluya. Mtu mwenye alama akasema, sikilizeni, kaa pembeni hapa ni mimi niwaoneshe. Ilipofika jioni, wakati kutoa dhabihu, akaita Mungu, jidhihirisha hapa, jithibitisha hapa. Mungu, kama mimi ni Dennis, kama mimi uliniita, kama mimi ni mtumishi wako, Baba, jidhihirishe juu ya ugonjwa wangu. Haleluya. Jidhihirishe juu ya mume wangu, jidhihirishe juu ya mke wangu, jidhihirishe juu ya mwanangu huyu anayekunywa pombe. Kama Mungu, mimi niko na wewe na kutumikia na kuombaga wewe, fanya jambo hapa, then stay back, tazame Mungu anavyotenda. Lakini huna uwezo wa kufanya kwa sababu unajua, hata unajua kabisa sina Mungu, kwa sababu una mawazo hapa lukuki ya kibinadamu, una mawazo ya ajabu. Nani kaniroga? Nani kanijambia? Na una mawazo ya ajabu ambayo hata Mungu akikuangalia akamwambia, sasa wewe nikupe nini? Ulivyomwomba jana ribosha pa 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 pa, asubuhi. Asubuhi jamani, maisha magumu. Baba niinue, Baba nitoe kwenye umasikini. Ulipoamka asubuhi, hey. Hui. Kila kitu kigumu. Na Mungu akataka kuonesha kwamba mimi ni Mungu wako, lakini siji kwako na kuja kwa kutesti mitambo nione kama iko sawa, na kunyima sukari, na kunyima wali, na kunyima unga, niangalie kama ulichokiomba jana ulimaanisha. Akasema Mungu, sikiliza, hata kama umeninyima mchele wangu, umeninyima ugali wangu, chakula hiki hakinishibishi, lakini kiko chakula ambalo ni neno, nikila nitashiba. Mungu anasema huyu bandidu huyu anakupa kwa jina yake. Haleluya. Vinahitaji uamke, lakini mpaka umjue Mungu. Usipomjua hauna ujasiri huo. Usipomjua hauna ujasiri huo. Lazima utoke hapo ulipo. Namba mbili, kuomba bila kukoma. Kuomba bila kukoma. Kuomba bila kukoma. Wangapi tumeomba asubuhi hapa? Tulivyoamka asubuhi tuliomba. Inua mkono hivi. Amen. Wengine mlifanya nini? Mlikunywa chai? Haleluya. Unajua moja silaha kubwa sana kwenye maisha yako, amen, ni kuomba. Whether unaomba maombi yajibiwe, omba. Whether unaomba Mungu asikiki, omba. Maombi yana tabia ya kujiweka sehemu na kukusubiria siku ambayo huelewi ya kurudie, afu furahi. Amen. Maombi yanainua vilivyolala vinaamka. Maombi ndiyo ambayo yamemtengeneza mtu kuwa general.
Ulimwengu wa roho. Maombi yanampa mtu cheo ulimwengu wa roho. Maombi ndio yanayogeuza kila kitu kwenye maisha yako, spiritually and physically, na kila sehemu. Maombi. Haleluya. Na kila kitu ambacho tunakiendea kwa maombi. Uweza wote ambao tunatakiwa kuwa nao tunautaka kuupata kwa maombi. Amen. Hapo ulipokaa umekaa hapa, haupo hapa kwa bahati mbaya. Lakini kuna mambo mawili, either uliomba au kuna mtu aliomba, ndio maana unamuona Mungu. Amen. Kuomba. Lakini amesema bila kukoma. Kuna kuomba afu na kuomba bila kukoma. Amen. Haleluya. Aliyekuhubiria kwamba Mungu anasikia kila maombi alikudanganya. Narudia tena. Aliyekuhubiria akasema Mungu anasikia kila maombi anafanya nini? Alikudanganya. Japo alikuwa sahihi. Tuelewane vizuri hapo. Japo alikuwa sahihi. Inawezekana akukufafanulia vizuri kwamba ni wakati gani Mungu anasikia kila maombi yako hata ya dakika moja. Amen. Haleluya. Wakati Yesu Kristo ameenda Getsemane, yuko anaomba, jua jiwe, akawa anaomba. Wakati anaomba, Biblia inasema kwamba machozi ya damu yakafanya nini? Yakamtoka. Aliomba dakika moja. Hivi unafikiri kutoa machozi ni dakika moja? Manake aliomba mpaka kwenye level ya kugusa uchungu, chanzo cha uchungu wake alionao. Kwa mpaka uombe guse chanzo cha shida ulionayo. Haikuhitaji kusema Bwana Yesu niko mbele zako, naomba msamaha, unirehemu Baba, asante, ninalala. Kuna pirika pirika nyingi sana hapo ambazo utaziongea zitoke ndani ya moyo wako ili ziende ziguse mahali ambako kuna chanzo cha uchungu wako, chanzo cha magonjwa yako, chanzo cha mapito yako. Amen. Haleluya. Kuna level inahitajika uwe nayo, na ili sasa ufanikiwe kuigusa eneo la kama hata hujui kuomba, mkini unaweza kuomba dakika 10 au 5. Ni bora sasa inapokucha asubuhi mpaka jioni uwe na muda mwingi sana wa kusema na Mungu kila wakati, ili kuanzia asubuhi mpaka jioni ukijumlisha dakika 5 na 10 zako, yamkini una masaa yako matatu. Amen. Haleluya. Unanielewa vizuri eh? Yamkini wakati unaomba hujui kuomba, unaombaga nusu saa, kila ukiombaga nusu saa huwezi ukazidi. Basi hakikisha nusu saa yako kuanzia asubuhi mpaka jioni una nusu saa nyingi umeziomba, nyingi sana sana sana, ambayo utashangaa umetimiza masaa yako 5 pasipo kujua. Amen. Shetani hana shida na mtu anayeomba, yani amogopi mtu anayeomba maombi muda mrefu, ila anamwogopa mtu anayeomba mara kwa mara. Haleluya. Uko na mimi? Unanielewa vizuri? Utatoboa sasa? Sema nitatoboa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Lazima kieleweke. Amen. Amen. Hey, uombe bila kukoma. Kinywa chako kisizoe maneno ambayo hayana nguvu, kizoe maneno yenye mamlaka na uwezo wa kumwinua Mungu kwenye kiti na kuja kubariki mikono yako, kubariki mwili wako, kubariki roho yako. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, leo mnaenda kwa watumishi wa Mungu ili wafanye jambo. Hao watumishi wa Mungu hawa, kinachofanya wawini ni moja tu, ni kwa sababu kila muda wako magotini. Kwa ni rahisi sana kusikia sauti ya Mungu. Apostle, nimeota ndoto. Amen. Nimeota ndoto, natamani kujua tafsiri yake. Anakuambia okay, sawa, ni hadithie ndoto yako. Baada ya kuwa umeshamaliza kumhadithia, anakuambia maana yake ni hii. Sio kwamba anatumia akili zake, ni anatumia roho wa Mungu ndani yake, anampa tafsiri ya ndoto yako. Maanake kwa nini Roho Mtakatifu atoki ndani yake? Kwa sababu kila muda wako pamoja. Amen. Haleluya. Haleluya. Vita nyingi ambayo tunakutana nayo tunaishinda kwa sababu ya kuomba bila kukoma, mara kwa mara, mara kwa mara.
Kazi ambayo tunazipata tunaomba mara kwa mara, ndio Mungu anatupa. Level ya kufanikiwa kwako kiroho inategemea na wingi wa maombi utakaokuwa nayo. Mwambie mwenzako. Sema nimesemaje? Kitu cha sekunde mbili mshakisahau. Tangia nimeanza mnakumbuka chochote sasa hapa? Haleluya. Haleluya. Zalisha maombi kwenye maisha yako. Weka maombi yawe sifa kwako. Amen.
Amen.
Nimekaa nimetafakari na naendelea kutafakari. Nimegundua kushinda hii dunia ni kazi. Kushinda vilivyo ndani ya dunia hii ni kazi. Amen. Lakini nilichokigundua, vitu vyote vilivyoko duniani, vyote ambavyo tunaviona viko against Mungu. Vyote, hata wewe pia. Yaani hata wewe uko against Mungu. Amen. Umeona ulivyokaa hapa? Kilichokuleta hapa ni sababu leo ni Jumapili. Ndio maana umekaa, umetulia, unasikiliza. Na kuna mtu hapa anasema moyoni kwamba da. Yaani mimi baada ya leo, haya nitawakomesha wachawi. Nitaomba mpaka kieleweke. Kwa sababu kuna neno limeingia limekugusa. Amen. Wakati unasema vile ni kwa sababu umesikia. Ila ukishatoka hapo ukaondoka, ukikutana tu na simu yako yakakwambia emu ingia kidogo TikTok. Amen. Ukakutana zile challenge na ukaamua sasa ngoja nipande pale na mimi niweke pale pale. Pale pale kuna roho inakwambia endelea. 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 Amen. Utashangaa unaanza kuslide ghafla, utashangaa confuse inaingia, yaani utashangaa kila kitu kinaingia. One touch, one touch kinaingia. Bado sasa wakati tumaliza challenge ile inakwambia nenda chini. Unafanya chwa kasimu kako chwa taratibu. Unakuta mtumishi anahubiri, unamsikiliza na unasema amina baba. Anakuambia acha, shuka chini. Chwa. Unakuta Nandi anaimba, unasema ndo hapa sasa. Unaimba kidogo na Nandi pale. Amen. Ukikuta kuna kimuvu na kiangalia, unakuta kila unachokiangalia kinakuvutia. Amen. Tayari uko against Mungu. Ukitoka pale inakwambia nina njaa. Unaenda kupika. Na mawazo yako yanakwambia stendi dhambi. Na huko unapika na unapika chakula kitamu. Mnamaliza mnakula. Amen. Na hakuna dhambi. Na nasema Baba asante kwa ajili ya chakula kizuri. Asante mtakatifu umetubariki. Na umekula umeshiba. Amen. Ukitoka pale unaona kabisa kwamba kichwa chako kama kichwa kizito. Ngoja nifanye nini? Nilale. Unalala. Unalala unasinzia vizuri mpaka unakoroma. Na unaota ndoto kabisa kwa kijijini. Haleluya. Amen. Baada ya pale nini kinatokea? Unaamka. Kuangalia muda saa 10, saa 11 jioni. Unapiga miako mitatu pale, unaipiga vizuri, unajinyosha, unaangalia cha kufanya. Inakwambia umesahau simu yako, umesahau simu. Sasa unakwambia kimbia kwenye simu, kuna vitu vinaendelea TikTok. Unatoka pale unaingia TikTok kidogo. Unasema ngoja niingie kidogo, ni kidogo, sema kidogo. Ehe, hivyo unasemaga hivyo. Unaingia kidogo unakuta kuna kingi. Nusu saa, lisaa, inakwambia hujaangalia WhatsApp tangia asubuhi, hebu angalia kidogo, kuna watu washasema kwenye magrupu kule. Ukishakuta best pale kaposto akasema nitumie shoga hiyo. Anakutumia, naona repost kwenye sasa yako. Haleluya. Unaona muda wote ambao unacheza Mungu mwenyewe anakuambia sasa utakuja lini kwangu? Roho Mtakatifu naye kashachafukwa, kashaondoka, kashaka pembeni. Shetani anasema na wajukuu zake, anasema sasa pigeni makofi wajukuu, huyu ni wa kwetu, shamzaa. Amen. Baada ya pale sasa saa 1 inaingia, unasahau kila kitu, unaingia tufani. Kuna tufani, kuna sijui nini nini.
Mzani wa mapenzi. Kuna sijui kombolela. Nini nyingine? Nini? Tobo wa tobo. Umeelewa? Unazitazama, yani saa moja zile unatazama, alafu unamaliza usivyokuwa na akili sasa ulivyo kichaa. Mpaka saa 3 unarudia marudio, ushaviangalia. Unarudia tena marudio vya nini? Amen. Ulivyoangalia saa moja basi tumia muda mwingine, mwambie Mungu asante, niko kwako sasa. Napangua kila hema, napangua kila mabaya, napangua kila uharibifu. Wa kuanzia asubuhi mpaka saa hii. Angalau kalisaa masaa mawili ili ulipe ule muda ambao umepoteza kwenye TikTok. Haleluya. Basi kwa sababu umechoka sasa, ushaangalia, unakula. Baada ya kula, macho mikono huku na mdomoni, macho kwenye TV. Haleluya. Na mengine kwenye simu pembeni. Mengine unafanya hivi, unaweka chakula pembeni, unaangalia TV, unamaliza unaweka chini, unafanya. Amen. Alafu sasa saa 4, saa 5 pale, saa 6, saa 4 unaingia chumbani, unajifanya kwenda kulala, kuwazuka wengine. Kumbe kuna muda wa kuchati pale mpaka saa 7. Baada ya kuchati saa 7 unalala. Amen. Baada ya kulala unaota ndoto, kichaa anakuja na fimbo na misumara na kuchoma choma. Unaamka, hey, apostle, nimeota ndoto mbaya, kufa. Haleluya. Yaani ndio wa kwanza kufa kabisa. Unasumbua watu ambao wako rohoni. Watu wako busy wamtafuta Mungu, wako busy na mengine, alafu kishaota ndoto mbaya unapiga apostle, ya ndoto mbaya, nimeota na kabwa, nimeota na kabwa, kabwa. Ndio msingi ule utafuta huo, kabwa. Thamani ya watu wa gizani ni kukabwa. Haleluya. Hey, unapanda na unavuna. Ndicho mavuno yako. Kataa mavuno hayo kuanzia leo. Haleluya. Omba kwa bidii. Fungua Danieli. Danieli 6. Danieli 6 mstari wa 13. Amen. Wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wana wa wale waliohamishwa wa Yuda, akujali wewe e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Sema mara tatu kila siku. Aomba dua mara tatu kila siku. Na tukiangalia nyuma, Danieli huyo ndiye aliyefungua madirisha akaomba kama alivyokuwa anaomba tangia zamani. Amen. Akafanyaje? Akaomba kama alivyokuwa anaomba zamani. Leo unaniambia apostle, mimi nilikuwa naombaga ujue. Siku hizi wingu la kuomba limeondoka. Jinga sana wewe. Haleluya. Yaani kuna shida. Unajua mpaka una aibu hata kuniambia hivyo. Nilikuwa naomba mimi wewe masaa 3, sasa hivi hata dakika 10 siwezi. Sha. Imeenda wapi sasa? Yaani Wakristo wa leo mnatisha. Yaani unakwambia apostle, mimi hamu ya kula imeniisha. Wewe ukaniambia. Huwezi. Baba niombee nile. Huwezi kwa sababu unakula. Peleka moto kweli kweli. Baba niombee nipate nguvu ya kuomba, maana nasikia kuomba kwangu mimi baba siwezi kuamka usiku. Kuna mashindano yalichezwa kombe la dunia Marekani kama sikosei. Yuko anaamka saa 10. Amen. Ndugu, TV inawaka saa 10, watu wanaangalia mpira. Omba, yani mimi hata alamu ikipiga sisikiagi. Hey. Alafu ndo tunaongoza kutaka mikono ya baraka. Baba nibariki. Nikubariki wapi? Nambariki mtu ambaye yuko amefungwa kamba, yuko shimoni, nambariki. Barikiwa kwa jina Yesu. Na amina, amina wapi? Uko kwenye kamba umefungwa. Amen. Sikiliza, ulipoota uko shimoni, ota umetoka shimoni ndio ubarikiwe. Amen. Ulipoota unalishwa chakula. Sikiliza, watu wa Mungu hawalishwi chakula kwenye ndoto. Narudia tena, watu wa Mungu wenye moto hawali chakula cha kichawi kwenye ndoto. Watu wa Mungu hawachanji usiku chanjo, hawawezi. Hakuna chala ambayo itaingia kwa mtu usiku, haiwezekani. Fire. Ayubu alipokuja tu kuangalia Ayubu akakuta kuna moto, na hakuwa mtumishi Ayubu, alikuwa ni mcha Mungu tu. Haleluya.
Haleluya. Enyewe mbarikiwe, mnaomba maombi masaa 6, mbarikiwe nyie sisi. Haleluya. Sifa inayotakiwa kuwa ndani yako ni kuomba. Danieli maombi yake ya kuomba kila muda, kila saa yalimfanya alipoingizwa kwenye tundu la simba, simba alipomtazama Danieli akaona ni kioo, anajiona yeye. Akashindwa mahali pa kutafuna ni wapi, kwa sababu anajiona yeye. Amen. Katikati ya matatizo, mtu wa Mungu anayeomba Mungu atafanya njia na matatizo yatamwogopa, japo atakuwa anayapitia. Najua mtapiga makofi hapo. Piga makofi. Ni rahisi kusema amina, lakini kutimiza ni ngumu, kwa sababu matatizo yana sauti kubwa, yanaongea kuliko unavyosikia vya Mungu. Amen. Haleluya. Haleluya. Hey. Najua hapa hamna hela. Hamna hela nyie. Si kweli eh? Ila tunazidiana, si ndivyo? Kuna mwingine anacho kidogo cha kulingishia, cha kununua vocha, cha kula chipsi. Kuna mwingine hata chipsi hana na ya vocha hana. Kuna mwingine kukishafika asubuhi anaangalia kumekucha, anaanza kuwaza usiku naingiaje leo. Na kuna mwingine, yani tuko na maisha tofauti tofauti. Lakini nikwambie tu, I say maombi ni pesa. Sema maombi ni pesa. Sema tena. Sema tena. Kwa nguvu. Ehe, maombi ni pesa. Siku moja kuna mtu alikuwa anaomba. Amen. Alikuwa anaomba. Kaingia maombi ya siku 7 ya mfungo, akafunga akaomba. Akamwambia Mungu, locate me. I want to be located. Locate. Niweke kwenye nafasi ninapostahili, niweke. Niweke. Nimegundua sipo katika nafasi, lakini nataka nikae kwenye nafasi sasa. Mungu niweke. Siku ya kwanza akaomba, siku ya pili akaomba, siku ya tatu akaomba, ya nne akaomba, mpaka 6, mpaka 7. Amen. Akuota ndoto ya kuwa located, akusikia kwamba sasa nimekuweka kwenye position yako. Akuona, akusikia. Siku ya 8 akasema Mungu, nimeomba hujasema, ina maana hujasikia? Akasema narudia. Akarudi tena maombi siku 7 tena. Locate me. Amen. Alikuwa apigi, alikuwa bomoi, alikuwa vunji, alikuwa anasema locate me. Every time, Baba, locate me. Jesus, locate me. Amen. 7 zikaisha, Mungu yuko kimya. Amen. Alikuwa ana kiroba cha unga na mchele ndani na vihela vidogo vidogo vya kununua mboga mboga, vilikuwa vinamsukuma. Kwa hiyo akutoka nyumbani kwake akasema mpaka Mungu anilocate. Amen. 7 ya pili ikapita. 7 ya tatu akamwambia Mungu, sikiliza, haujasema, haujazungumza, mimi mpaka useme ndipo nitaacha kuomba ya maombi. Wewe ndani ya wiki 3 ushaomba maombi mangapi hapo? Baba fedha, baba mavazi, baba mume, baba mke, baba kazi, baba, mpaka Mungu akushangaa, wewe vipi? Nikupe nini sasa? Tulia. Amen. Usimchanganya Mungu. Ya tatu akaenda kimya. Ya nne akaenda, maana yake mwezi huo Mungu kimya. Roho ikamjia ya kukata tamaa kuyaomba, ikawa inamwambia acha, au sio wakati sahihi wa kuomba, kama ambavyo tuko tunasemaga na usubiri muda wa Mungu mpaka unakufa, unasubiriaga jeneza nakwambia tumekupeleka tumekuzika na tunakwenda wewe, unasubiria wapi? Mchangani. Amen. Akaingia mwezi wa pili kimya, wote ukaisha kimya. Akaingia mwezi wa tatu kimya. Mungu asemi, Mungu azungumzi. Hata ndoto anaota vitu vya ajabu ambavyo viendani hata na maombi yake. Haleluya. Mwezi wa 4, wiki ya mwisho, nyumbani kwake sasa kumeanza kukauka, anaanza kuona kuna kauka.
Akasema, Mungu, sitaki kuingia kwenye jaribu hili. Locate me. Siku amelala, akaota yuko kwenye eneo lina jiwe, yuko juu amepiga magoti. Ghafla akaona mwanga mweupe mkali sana unamulika, mkali sana. Anaangalia kwenye mwanga, lakini macho ni kama yanakufa, hayawezi kuona. Ghafla ni kama macho yakawa hayaoni, lakini akawa anaendelea kuona zaidi, lakini macho ya nyama kama yamekufa, mwanga mkali. Alipotazama akaona kuna lijibaba limetoka kwenye mwanga, lina Biblia limeifunika hivi, imeibeba, linakuja. Amevaa, ana likanzu likubwa. Akamwambia, mwanangu, shika. Akamfunulia, akamwambia, soma Yohana 1:1 shuka mpaka 12, soma. Amen. Akasoma pale pa, akasema, sasa mfuate huyo uliyemsoma, huyo ndo wa kwako maisha yako yote. Akasema amina. Akasema majibu yako ni hayo, umebarikiwa. Afa akashtuka, akasema, Mungu, umeniloketi au umefanya nini? Mbona sielewi? Amen. Mbona unajua ni kama ieleweki hiyo, haielezi kama sasa nimekupa nafasi. Amen. Akaomba, Mungu akamtokea kwenye sauti akasema, sikiliza, nishamalizana na wewe, songa mbele. Akatoka pale akaandaa sadaka akaipeleka madhabahu ya Mungu, nashukuru kwa kuniloketi. Baada ya pale, haleluya, baada ya pale baraka zilikuwa zinamiminika, sio za kawaida. Hapakuwepo na njaa, hapakuwepo na umaskini, pesa inamiminika, watu wanamuita, kazi zinaendelea, anafungua. Lakini alikuwa na biashara akaifunga ndani ya miezi mingapi? Mingapi? Wewe ungefunga? Wewe unaweza kufunga? Ukiangalia miezi minne na miezi ya kulipa kodi, kuna miezi miwili tena isha inakaribia. Sema Mungu wewe usinikatili weka. Sije nikafukuzwa na mwenye nyumba. Sikiliza, kama simba alimwogopa Danieli, hata mwenye nyumba anaweza akakuogopa wewe. Hey, hamjuagi siri hiyo. Amen. Wathesalonike wa kwanza. Wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza. Haleluya. Hiyo tuiache, naona tuiache hiyo. Twende namba 3. Namba 3. Namba 3. Ishi katika wokovu. Najua kwa nini upo kwenye wokovu. Ishi katika wokovu. Najua kwa nini upo kwenye wokovu. Haleluya. Haleluya. Ishi katika wokovu, najua kwa nini upo kwenye wokovu. Haleluya. Yesu. Haleluya. Ni jambo jema sana kuwa ndani ya wokovu. Sema ni jambo jema kuwa ndani ya wokovu. Ni jambo jema ukiishi katika wokovu kabisa na kabisa. Lakini ni jambo jema zaidi kujua kwa nini upo kwenye wokovu. Amen. Ni jambo jema sana. Ukishajua kwa nini upo kwenye wokovu, maanake unakuwa na uhakika nitapata nini kwenye wokovu huu. Nini kitatokea ikiwa ndani ya wokovu? Mungu wako atabaki kuwa juu. Amen. Mathayo 19. Mathayo 19, 27, 29. Amen. Haleluya. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Tazama sisi tumeacha kila kitu tumekufuata, manake tayari tuna wokovu. Sasa tutapata nini? Amen. Wangapi mmeokoka hapa? Mmempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yenu? Inua hivi. Mungu awabariki. Usiogope. Tutapata nini?
baada ya kukufuata? Amen. Haleluya. Tutapata nini baada ya kukufuata? Petro alikuwa anauliza kwa sababu kaacha kila kitu. Sasa nawaza, nao nina wewe Yesu. Sasa nilivyoviacha manaka havina thamani, wewe una thamani. Sasa nitapata nini? Amen. Anautafuta uhakika ili ajue namna gani ya kukaa vizuri, kusimama na aliyemfuata. Ulipomfuata Yesu ulifuata kitu bora na chema kabisa kwenye maisha yako. Lakini nini utapata baada ya kumfuata huyo Yesu? Amen. Haleluya. Nini utapata? Utaweka mikono juu ya gonjwa, atafanya nini? Atapata afya. Sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Ni faida kwa sababu yuko ndani yako. Utaweza kila kitu sababu unaye anayekutia nguvu, unaweza kila kitu. Atakuwa mwanzo mbele yako, atakuwa nyuma hata kwako. Yeye kwa sababu umemkimbilia na yuko kwako. Amekwambia na yeye ni njia. Manake una kila sababu kwamba hata njia yangu ambayo naipitia naiendea hii ya kutoka hapa mpaka nyumbani, Yesu yuko hapa. Amen. Haleluya. Ulishawahi kuwa sehemu unatembea afu ukacheka, ukamwaza Mungu ukacheka? Ulishawahi? Kuna mtu ulishawahi kufanya hivyo? Yaani uko unatembea ukamwaza Mungu afu ukacheka. Eh? Au kila siku unanunaga? Yaani unatembea tu unashangaa tu ghafla unamwaza Mungu alivyokutendea jana. Unasema yaani Mungu. Haleluya. Kama ishawahi kutokea basi ndo Mungu ndo alivyo hivyo. Sasa kwa nini jana unalia? Kwa nini unalia? Kwa nini ulie tena baadaye? Haleluya. Petro akasema tutapata nini basi kwako? Tuendelee kusoma. Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Haleluya. Baraka, unafanya kazi? So unahangaika mjini upate ugali, si ndivyo eh? Sasa Baraka akifanya kazi kuanzia asubuhi Jumatatu mpaka asubuhi Jumapili, si ibada inaanza saa 4, na Jumapili anaenda kupiga mzigo mpaka saa 4 pale pale anakimbizana, anakuja anaoga haraka haraka sana anakuja kanisani. Baraka atakuwa mtumwa wa maisha yake yote. Haleluya. So unaelewa vizuri eh? Akasema ukiacha kila kitu, mashamba, watoto, baba, kila kitu, ukanifuata mimi, utapata mara 100 ya ulivyo navyo. Amen. Yaani kazi unaifanya Baraka ukiacha. Akisema kuiacha maana ni kwamba so uiweke chini, usipe kipaumbele kuliko yeye. Amen. Yaani kwamba ninaamka asubuhi naenda kanisani, mwambia Mungu asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante mtakatifu, nimekuona. Baba, nasimama leo na hii siku naipanda kwako, uwe kiongozi kwenye kazi zangu. Alafu ukaondoka ingia kazini kwako ukafanya kazi. Haleluya. Ukafanya nini? Ukafanya kazi. Alafu jioni ukamwambia Mungu nimerudi kwako, asante, umenilinda, ninakushukuru Baba, asante. Alafu ukaenda nyumbani mwambia Mungu asante, sasa nimefika nyumbani kwangu, nina amani na uzima, asante. Amen. Kesho ukasikia unasukuma kufunga na kuomba, ukafunga duka lako, ukasema leo sifungui, ukaingia nyumbani kwako ukafunga, ukamwambia Mungu nakutukuza leo kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya nyumba yangu. Amen. Haleluya. Manake sasa duka lako haulitegemea, unamtegemea Mungu, sababu una uwezo wa kulifunga ukamtafuta Mungu.
Na mtu unafungaga hapa duka kwa ajili ya Mungu. Inua hivi mkono. Biashara yako unayoifanya unaifunga, unasema leo niko likizo, nataka kusema na Mungu. Unajipa holiday. Afu unaingia magotini unamwambia Mungu. Why? Kwa sababu uliyemfuata una uhakika naye. Na wokovu ulionao una uhakika nao. Na unajua kabisa kuna mara mia ya ulichonacho. Haleluya. Uko na mimi? Uko na mimi eh? Tusimame kidogo. Utawale, utawale tu, Mwami Yesu atawa, tawale, tawale, Yesu we, Yesu we, oh tawala, tawale, oh mwambie Yesu we, atawale wawa, tawale Yesu, mwambie Yesu we, tawala baba, tawala Yahweh, mwambie Yesu we, oh tawala leo, tawala Yahweh, mwambie Yesu we. Amen, tukae. Haleluya. Kuwa na uhakika na wokovu wako. Manake kile utakachokifanya ukiwa na uhakika utakifanya kwa moyo wako wote. Amen. Haleluya. Kwa nini Ibrahimu aliposemeshwa na Mungu amtoe sadaka mwanae alikubali? Amen. Mungu anamtokea Ibrahimu kwamba atapata mtoto, alikuwa na miaka mingapi? Eh? Hiyo. Hello. Amesoma hivi vitu eh? Kila kitu kwenye Biblia chafaa kwa kufanya nini? Ni mafundisho tosha. Kwa kila kitu kitakuwa mfano kwenye maisha yako siku moja. Wakati Mungu anamtokea Ibrahimu, anamwambia kwa habari atapata mtoto kupitia Sarai. Alikuwa na miaka mingapi? Sarai alikuwa na miaka mingapi? Ibrahimu alikuwa na miaka mingapi? Eh? Kwa alikuwa na 90 wote. Sarai 80. Sema kumekucha. Kabisa. Nitatafuta hiyo. Sikiliza. Miaka ya uzee wa Ibrahimu na Sara, Mungu anawatokea. Hiyo miaka mitafute. Mungu anawatokea, anawaahidi uzao. Alafu miaka hiyo hiyo ya uzee wao, Mungu anamwambia Ibrahimu, mtoe mtoto wako awe sadaka. Nini kilikuja ndani ya Ibrahimu? Aliwaza, kama Mungu alisema ndani ya uzee wangu akanipa mtoto na nimempata na amemtaka, maanake Mungu ana uwezo wa kunipa mwingine. Halo? Haleluya. Mama uliyeko hapa au baba uliyeko hapa sasa hivi kwa age hapa, kwa age ulionayo, Mungu akutokee akwambie nakupa mtoto. Alafu baada ya miaka mingi akwambia Rehema, nitolee sadaka mwanao. Kwanza utaanza maombi ya kutengua. Cha pili utajua kama shetani anataka kutoa kafara mtoto. Cha tatu utajua kabisa hapa sio Mungu, ni shetani kabisa, yuko waziwazi. Cha nne mtumishi atapigiwa simu. Mtumishi, kuna kitu hakiko sawa. Hebu ingia muombe, sija kaa ni shangazi yangu huyo. Wanasemaga ni mchawi. Ndivyo utaingia. Amen.
Hauna uhakika na anayezungumza. Hauna uhakika na Mungu anataka nini. Amen. Haleluya. Mmepata eh? Mnatafuta bado? Hai. Haleluya. Alikuwa na uhakika. Alikuwa na ngapi? 99. Nani huyo? Alafu Sala? Aya, tutaenda tutajua. Kwa maana ni kwamba ukiwa na uhakika kwenye wokovu wako, kila kitu mbele yako kitakuwa sawa, utakifanya kiwe sawa kila kitu. Lakini usipokuwa na uhakika kwenye wokovu, rahisi kwenda kwa mwanadamu kutafuta ushauri, kwa sababu hauna uhakika wanayekuongoza. Petro alipoambiwa kwamba kuna mara 100 na kuna uzima milele, akasema oh yes, nini cha ziada hapa cha kutaka mimi? Hivi vinanitosha. Sasa vyote vimebeba maisha yangu, na nitatembea na hivi vinanitosha mimi. Wewe unatoshwa na nini kwenye maisha yako? Amen. Namba 4, ambatana na watu walio nuruni. Ambatana watu walio nuruni. Wagalatia 2:1. Wagalatia 2:1. Amen. Anasema kisha baada ya miaka 14 nalipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba, nikamchukua na Tito pamoja nami. Nami nalikwenda kwa kuwa nilifunuliwa, nikawaeleza injili ile nihubirio katika mataifa, lakini kwa faragha kwa hao walio wenye sifa, isiwe labda napiga mbio bure au nalipiga mbio bure. Huyu ni Paulo anakwenda kwa Wagalatia. Ni Paulo kwa Wagalatia. Anasema kwa habari ya Mungu kumfunulia nani wa kuambatana nao. Amen. Nani wafanya nini? Wa kuambatana nao ili injili iende Galatia, iende ifike. Watu ulio nao wanaweza kuwa chachu ya kukuinua kiroho ama kukuzima kiroho. Amen. Rafiki ulio nao ambao mkikutana mkakaa mkazungumza kama marafiki, ndani ya stori ambayo mnaziongea hapakosi watu watatu kuwazungumzia. Ogopa, kimbia, pale sio pa kwako. Amen. Lakini watu ambao uko nao, ambao mkikutana mwe wawili mwe watatu, mkikutana mnasema habari za Mungu, habari za neno, habari za namna gani tufanye, tuombe, tufunge, twende mlimani lini, twende kanisani kuomba, tuwe na agenda sasa mpya hapa, tuanzishe group la maombi, tufanye hivi na vile. Haleluya. Uko na simu limejaa magrupu hivi, lakini hamna grupu hata la maombi la kwako. Maana unajua hata ukiwaambia marafiki zako kusema wewe umegeuka akili nini wewe? Maana hawakujua na kujua kabisa, wanakujua akili zako zilivyo. Haleluya. Watu unaoambatana nao, mazingira ambayo unaambatana nayo yanaweza kuwa chachu ama sumu kubwa kwenye maisha yako. Sumu kuliko kawaida. Sumu kuliko kawaida. Fungua Samueli wa kwanza 18. Samueli wa kwanza 18:1. Samueli wa kwanza 18:1. Kuambatana vema. Kuambatana vema kunaleta faida kubwa mbele za Mungu. Amen. Kuna watu hapa mko marafiki hapa, ni marafiki, yani ni marafiki. Naomba niwaone. Yani wewe na wewe ni marafiki. Inua mkono hivi. Wewe na yeye ni marafiki, ama nyie watatu ni marafiki. Nini wa hivi? Yaani kama mpo na mtu inua, nitakuwa Elia leo. Tashusha moto kati kwa rafiki wenu ufe leo. Inua mkono. Ah, ha. Aha. Umekucha. Kwani Baraka wewe na mke wako sio marafiki? Wewe na mke wako sio marafiki? Mpaka mke wangu naye kanikana sasa sio marafiki yani. Fatuma na Brenda sio marafiki. Ah. Ah, tari.
Haleluya. Mtu yeyote anayekukaripia kwenye mambo yanayomhusu Mungu, mpende sana. Mungu amemleta kwako huyo. Mtu yeyote anayekwambia acha ujinga twende kanisani, acha, mpende sana. Huyo anakupeleka mbinguni. Amen. Mtu yeyote atakayekwambia amka uombe, huyo usimwache. Huyo Mungu amemleta kwako. Mtu yeyote atakayesema nasikia tufunge siku tatu, tuombe kwa ajili ya hili jambo lako. Jambo lako sio jambo lake, jambo lako. Huyo mtu usimwache. Huyo ni nuru. Amen. Japo uwe makini pia, asije akawa na jambo analitaka kwako pia. Kwa makini uangalie huyu mtu yukoje hapa, anafanya kwa ajili ya Mungu ama kuna kitu anakitaka. Dada, ukikutwa unataka kuwa na mahusiano, kamkuta mkaka anakuja akamwambia amka ombe baby, asema oh Mungu we, hey. Mtu kama nitamtoa wapi? Huyu ndo mcha Mungu nilikuwa namtaka. Amen. Haleluya. Akamwambia baby, nasikia kufunga, tufunge pamoja, tuombe mahusiano yetu, tufunge, tuombe kazi zetu, tufunge. Naambia hey, Mungu. Mpaka unakuja maaposto nasikia kutoa sadaka mimi. Na mimi nakwambia toa. Sikucheleweshi. Naambia toa. Toa kabisa. Nakwambia Mungu Baba mbariki mjinga huyu. Kapotea, haelewi. Amen. Hey! Baba sema Mungu. Apostle, yani na ushuhuda. Unajua apostle Mungu analipa, anajibu maombi. Ehe. Yaani wewe amini tu. Nina raha siku hizi. Mimi ni kama malkia. Nikamwambia wacha we. Yaliwakutaga malkia wengine haya. Amen. Hey! Saa 7 usiku tena kwambia kabisa kuchati mwisho saa 4 baby. Saa 6 maombi usema oh Jesus shato sikata. Hey. Alikuwa wapi? Naanza mpaka ukiona kabisa mtu kwa status anaandika Mungu huyu. Ujue kabisa kalipo huyu. Mungu huyu. Anaweka mpaka mikono hizi moja za kushukuru, asante asante. Haleluya. Siku moja baby wako anakuambia baby, tufanyie maombi kwangu. Na una akili haya baby nakuja. Na kufanya maombi, mnayafanya maombi. Baada ya pale uoni baby amka tuombe, kashapata alichokuwa anataka. Apostle, wanaume mbwa. Tunakuwa mbwa ghafla. Sasa naweza kujiuliza, mwanaume ni mbwa au wewe ndio ulikuwa paka kabla? Yaani ulikuwa paka bila kuelewa kwamba ni nyama mbichi au imekavu imekauka, unainusa nusa. Haleluya. Ambatana afu mwambie Mungu nipe akili nijue kuambatana wakoje. Mwambie Mungu nipe neema ya Ruthi nijue, nimuone Naomi kwenye maisha yangu ni yupi ambaye atanifikisha kwa Boaz. Haleluya. Nipe neema hiyo nijue. Nipe nijue Yesu naambatana wewe nijue, maana kwa kuna uzima na kuna ufalme usio kawaida. Nataka niwe hapo. Kituo changu ni kwako. Nipe akili nijue. Nipe akili nijue biashara gani ya kuambatana nayo. Nipe nijue watu gani wa kukaa nao. Nipe nijue. Pango upo wa kukuharibu kupitia marafiki zako, ila hujui. Haleluya. Haleluya. Tusome hapo. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathan akampenda kama roho yake mwenyewe. Akafanya nini? Yaani unasikia kumpenda mtu bila sababu. Unasikia kumpenda mtu bila sababu. Yaani hata ukitafuta uso wake ukiangalia unasema nikitafakari uso utaniambia nisikupende, lakini nakupenda bila sababu. Unamwangalia kabisa ana sifa za wewe kumpenda, lakini automatically unampenda kutoka moyoni mwako. Amen. Unabeba kila kitu chake, unabeba maisha yake, unabeba wakati wake. Yonathan alimpenda Daudi na Mungu alimtumia Yonathan kumkomboa Daudi kwenye hatari nyingi za kufa. Kwa sababu ya upendo wa Yonathan, Daudi akavuka. Mpe upendo mtu. Tano, wekeza vizuri.
Wekeza vizuri. Invest. Wekeza. Kuna vitu watu hapa hawavijui. Amen. Na nitaongea vitu vya kimwili kabisa vya kuwekeza. Alafu nitamaliza na vya kiroho. Tukiwa tunamaliza. Wangapi tunapenda kula vizuri hapa? Kula chakula kizuri. Inua vizuri kama mpaka amefiwa, inua vizuri. Ehe. Wengine hawajainua na washangaa. Aya, shusheni. Kula vizuri. Haleluya. Na kushangaa kwa nini upende kula vizuri? Chakula kitamu chenye ladha kinakupa utulivu ndani ya moyo hata wa kuomba maombi mazuri. Haleluya. Uamke asubuhi, uweke chumvi kwenye maji, ukoroge na mafuta uweke na pilipili uweke, unywe supu. Ayendi hiyo. Amen. Lakini kuna supu unaitengeneza vizuri, unaitengeneza, ukitazama mwenyewe sema wow, mimi huyo. Unakunywa unasikia inashuka, unasema wow, mimi. Alafu ambie Mungu asante. Ile shukrani inatembea kwa nguvu zote. Wekeza kwenye vitu vizuri pia. Amen. Jipende. Ukivaa vaa vizuri. Amen. Yaani ukitembea useme mimi ninavyotembea namuona Mungu yuko na mimi hapa. Yaani ukiwa unatembea hata watu wanasema wow, wow. Wanasema jamani huyu mtu na Mungu wake huyu. Kwa una inspire hata maisha wengine ndani yao. Unatembea. Haleluya. Hata kama una perfume nunua 5,000. Unaipuliza. Amen. Ni 5,000 na 5,000 ni 10,000. Zina harufu hizi mbili ukipuliza inakuja na harufu nyingine moja kali. Umemaliza maisha. Unatembea. Naambia Mungu asante. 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 Unaenda. Haleluya. Unaenda saloni unanyoa ama unasuka. Ndivyo maisha yalivyo. Wekeza mahali ambapo pana faida na Mungu atasema yes, nina mtu sio kichaa. Amen. Haleluya. Hey, so umeokoka, upo kanisani. Watu wakija, mtu anakuangalia, akikaa karibu na wewe anahisi kama utampandikizia mapepo yako. Anakusogea, hataki kukaa na wewe. Akiangalia chini anaona kiatu, anakushangaa sema, horokole hawa. Ha, umekaa kabisa, mtu amekaa tu anataka kumpokea Roho Mtakatifu, anapokea harufu yako. Yaani havieleweki. Haleluya. Unawaza ndugu, umefunga siku 7 kavu hujaoga nini? Havieleweki. Wekeza kwenye usafi, wekeza kwenye afya yako. Kula vizuri. Haleluya. Ili somo hutolipata hili. Wanataka kila siku wakufundishe rohoni, rohoni. Sikia, na mwilini pia kuna sehemu ya kuwekeza. Mwilini kuna sehemu ya kuwekeza. Amen. Hey, Biblia inasema Sara alikuwa ni mzuri wa nini? Wa uso. Manake nini? Alikuwa anajiweka sawa. Nani mwingine? Rebeka. Alikuwa ni mzuri wa nini? Sauli alikuwa hakuna mwanaume mzuri kama yeye kipindi hicho. Kipindi hiki tumeshampiga. Amen. Mungu akaangalia akaona mwenye pua nzuri, mwenye sura, akasema huyu awe mfalme huyu. Usijiweke ovyo ovyo. Mungu anabariki panapo vuta vuta baraka. Amen. Haleluya. Hey, amka, chumba chako kiandae vizuri. Tandika, ombe Mungu natandika leo, tuombe pamoja. Sasa kitanda chako kiko ovyo, afu unapiga magoti pale kwenye kitanda cha ovyo. Mungu anasema sasa mwanangu, hapa unaniitia mimi. Haiwezekani. Sikiliza, naambia ukweli. Naambia ukweli. Mungu wetu ni Mungu asiyeonekana. Sasa akija na haonekani, anakaa wapi? Muandalie sehemu nzuri. Kama madhabahu tunaiheshimu hii pendeze. Unapopiga magoti pale ni madhabahuni pia. Kwa ukipiga pale hakikisha pako salama, pako safi kabisa. Halo.
Haleluya. Usimzoeshe Mungu kumwomba hujapiga mswaki kila siku. Mwambie Mungu niko safi. Unaingia, sikiliza. Hivi vitu unacheka lakini vinalipa rohoni. Hivyo wewe mjiulize, ambia Mungu anasikiza, anaangalia moyo. Ndugu yangu moyo, huu moyo pia una shida kuutengeneza. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana wengine alikuwa anaanda, unaona Yesu alipokuwa anataka kuingia maombi, uone kabisa akiwa shabe shabe, yuko smart, anaingia na anafunika kichwa chake, anaomba, Mungu anajibu. Mungu afanya nini? Alipokuta hekalu kuna biashara, sio biashara tu, palikuwa ni pachafu pia. Hekalu imegeuzwa, limekuwa ni kama kimbilio la unajisi na uharibifu. Akasema no, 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 toa vitu vyenu hapa, pamenajisika. Palipo najisika pamechafuka. Na uchafu hauendi rohoni tu, na mpaka mwilini unaingia, ambao unamtoa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Swali moja, kama unaweza ukawa unafanya hivi, unafanya hivi, kikwapa kinasema haleluya, kinatoa, kinatoa, alafu mwenzako anafanya hivi, anashindwa kupiga makofi, anafanya hivi, Mungu anafurahi. Haleluya. Nawaambia ukweli. Nawaambia nini? Ukweli. Mimi ina shida moja. So shida ndo nimezoea. Mimi naenda hata chooni mimi naombaga. Nikiwa chooni mimi kazi yote ambayo inafanyika chooni nikiwa naifanya, mimi naombaga. Naambia Mungu asante. Maana hata hii kuna wengine hawafanyi. Ukweli, si uongo au ukweli? Kuna wengine hawezi kufanya hivyo unavyofanya. Unaingia hapo unachuchumaa kabisa, unajikakamua, unatoa, unatoa. Unafika wengine wako Muhimbili kabisa, wamefungwa mrija ndo wanatoa. Amen. Amen, Mungu asante. Sasa ingia kwenye choo kichafu. Uone kama utaviomba. Tambia Mungu wewe hapa haviwezekani. Unaona kama Mungu na pasafi anapapenda. Namna ambavyo unachukulia unavyoviona Mungu yuko vile vile na wewe. Haleluya. Haleluya. Yes. Wekeza kwenye mambo yako ya kimwili pia yanayopendeza moyo wa Mungu. Wekeza. Wekeza. Ndio maana ukija kanisani vaa vizuri, pendeza. Gauni lako ambalo unalithamini sana litoe, litupie, piga pamba kali, ingia kanisani nyumbani mwa Bwana, piga makeup kama unaona kabisa sio dhambi, piga, weka makeup nzuri. Unasubiri harusi ya nani hapa? Lakini ukiipiga uwe na akili. Usije nikakuchanganya akili hapa na mimi. Haleluya. Pendeza, jirembe. Kuja kanisani umepiga mafuta, hata kama ni mami, sipiga vizuri. Unapendeza. Unakuwa nyumbani mwa Bwana unakaa. Hata walioko karibu na wewe wanasema tumekaa na mjoli wa Bwana. So tumekaa na jambazi. Yes. Haleluya. Ulishawahi kuambiwa yule mama mchawi alafu ndio umekaa naye pembeni siku hiyo? Ulishawahi? Hey, maombi hayaendi. Unakuwa unawaza kila wakati, sio ananichukua. Uko unawaza vitu vingi sana. Kila ukimwaza, Unatafuta sasa, unaanza kuangalia hapa, nitakachokifanya mimi hapa, nitatoka kama naenda chooni. Au naambia mtenda kazi, nenda pale kwenye kiti kuna pochi yangu. Niletee huko nyuma, ili asijue kama umemkimbia. Haleluya. Kuna vitu vinashawishi. Hata wewe uliyeko hapa unamwona mwenzako kama mko sehemu moja. Amen. Tunza afya yako, kwa sababu ukiumwa kuomba haiwezekani. Tunza afya. Ni wachache ambao wataumwa wataendelea kuamini, ni wachache. Tunza afya yako, inahitajika hiyo afya. Ni ya muhimu sana, Mungu alikupa ili atembee na wewe kwenye afya njema. Haleluya. Tunza afya yako. Manake ukila vizuri pia viende kwenye afya vitengeneze. Amen. Wakati ndo nimeanza kutumika, nilikutana na nabii mmoja. Akawa ameniambia vitu vingi sana, lakini akaniambia, mwanangu, tunza afya yako pia.
Kazi ya Mungu ni ngumu sana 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 kuliko maelezo. Asikudanganye mtu. Inahitaji afya njema. Akanichukulia karatasi, akaanza kuniandikia vyakula vya mimi kula. Akasema hivi usile, hivi kula. Amen. Sasa wanadamu tumeumbwa na utomaso ndani yake. Tuna vile vitu hatuamini mpaka tuone. Amen. Sasa kipindi cha katikati hapa mwaka uliopita na kuja mpaka Februari hapa nilikuwa nina afya kidogo sio nzuri. Afya yangu ilikuwa ni mbaya. Sema sikusema, lakini nilikuwa napitia kidogo magumu sana na afya yangu na mwili wangu. Siku moja nilikuwa niko chumbani, niko nafanya maombi. Wakati nafanya maombi nikakumbuka huyu mtumishi aliniambia ABCD. Kwa nini sile hivi vitu? Kwa nini niendelee kula hivi? Kwa nini? Kwa sasa nikaweka nikasema sasa nitaanza kuacha kula vitu fulani.